What's up, party people? Welcome back to the best station in the world. This is PPP TV, and the show that you're watching right now inajulikana kama Urban News. Ladies and gentlemen, my name is Eugine Micah.
My good name is Lucy Ogunde at PPP TV, ndio Urban News tena tumekuletea vibes on vibes. Always ukiboeka unajua ni wewe tu ndio unataka kuboeka. Ukikosa stories ni wewe ndio umejitakia, but hapa leo tumekuletea story. Eugine and I, wacha tuende kwanza break, tulete emotion ya Valentine.
And we are back, gang gang manze. Yo, how have you been, man? Valentine's Day ndio here. Ndio hii ama ndio here. Whatever.
Imefika. Imeshika na ni leo. Eugine, umepangaje?
Shida, first and foremost, as you can see, I'm not wearing red.
Mikakati? Bye.
Sorry, ya Valentine nimesare. I'm not even doing it, man.
But si lazima, si lazima uvae red kuonyeshana ati ni Valentine.
Yes.
Okay, tunajua theme inakuanga red. But si lazima uvalie.
Ama ni pink. Pink.
Ni bingi. Either way, wewe si unajua mtu wako ni nani. And apart stories za mtu wako, families pia show love. It's Valentine's Day, so Valentine ni siku ya upendo, onyesha familia pia upendo. Si lazima ikuwe ati mpendwa wako peke yake.
Manze, manze, man. Boy child, umebaishia mrembo wako nini? Girl child, umebaishia mrembo wako nini manze? In a few minutes tutakuwa nakupea stories bana, but for now, wacha twende hivi. Tunakam.
Umeuliza girl child, umebaia mrembo wako nini?
Pole pole manze. You know.
Maybe labda umemaanisha ile ya Valentine's.
Yeah.
Yeah.
Tumeanza, we are in a new generation, eh? And to God be the glory.
Labda ya Galentine's ndio na support. Ya Galentine's naenda support. Hiyo ingine yenye unataka? Hiyo sijui.
Wacha nipeane story manze. Ladies and gentlemen, Hannah Benta amekuja na something controversial manze, something that a lot of people have never seen before. First and foremost, naona watu wengi wata disagree na hii story, lakini for now, wacha usikie hii story yake ya dating married men. Check it out.
Be open. Mimi kama mtani judge, muni judge tu mtake.
So
You listen, you faint, you judge. I have always dated married men. Yes.
But married men are wait, acha.
My first love, my first love ilikuwa for 3 years.
But now, Hannah.
It was a married man. And I would say he's the best. He was the best. And I was given the best life ever.
Shock on me.
Ever.
Before tuanze kujua nani ana support, nani a support, Hannah Benta at the same time alikuja akasema kwamba if a man disrespects his wife manze, yeye na huyo mseni nada. Get?
Vile inafaa.
Yeah man, check it out.
Mimi, if I'm dating a married man and then you disrespect your wife because of me, I will leave you. Because at the end of the day, when you may disrespect your wife because of me, you'll disrespect me because of another woman.
Na venye amekupenda atapenda mwingine.
Mimi ukionyesha bibi yako madharau ama uanze kumudisrespect, I will walk away.
Don't forget that too.
But mimi uni approach, uniambie, "Hi Hannah, I'm married and I do love you and I want to be with you." Usinipost na mimi nisikupost. Aya.
And also man, I also support this manze. Hannah Benta amesema women make men cheat. Again, check it out.
For me, kuchitiwa, sisi wanawake, sisi ndio tunafanyanga 90% sisi ndio tunafanya tuchitiwe.
But no, wacha kusema hivyo.
No.
You are supposed to remain loyal to your partner. Being loyal to your partner is very important, Lucy.
Here who is talking?
What?
Here who is talking?
Ni nini?
Because Hannah Benta amekuja akasema she's dating married men, which in statement yenye watu huku hivi nje wanaogopa hadi kukubali. Unaona? But yeye amejikubali akakuja akasema ukweli kwa nini social media, ndio hiyo iko hapo hivyo. Yeye mwenyewe anajitambua. Wewe na wewe utadate mademu wengi. Msione kani issue.
No, as a man, cheki, you need to remain loyal, to be loyal in that relationship. This is what I'm talking about. A virtuous man is supposed to be respectable. Mtu uko na wife 25 for what? For what, manze?
If you have money, but if you have money, if you have money, utaona uko na need ya kufind another wife.
No, no, tell me why. Yes. At the same time, ladies are supposed to remain loyal to one partner.
Wait, wait. Yeah, we are supposed.
Only one partner.
Okay, we are supposed to.
Yes.
Si ndio? We are supposed to. But tukipata huyu partner alishaoa, tutafanya?
Take story ya kukuwa na partner itakana ikuwe tu mmoja. Hii story ya kwenda sijui, oh, you are dating huku, you are dating huku, umeanza kuleta a lot of things in the relationship nini.
Huyo partner alishaoa. Ngoja, mimi niko na yeye mmoja, but yeye ndo ameoa. Ngoja. Eugine, Eugine, yeye ndo alioa.
Yeah.
Mimi sijaolewa. Nimekuja nikampata. Yeye alishaoa. Si niko naye tu mmoja.
But Hannah Benta at the same time supports being the second wife in the relationship, which is not a cool thing in this generation.
She's a second wife to one man. Sawa, not other men. Anadeal na huyu mmoja mwenye ako na bibi. Kama anatreatiwa right, ana have everything yenye anataka. What's wrong?
No, you're not supposed to be like that, manze.
It's what Eugine.
Check it. And it's not even about being treated right. Watoi wako watasuffer at the end of the day. Your children need a man who's always there for you.
How?
Look at a person like Amber Ray. No, Amber Ray alijua priority mtoi wake anataka kuwa nayo. Let me just mute this thing. Amber Ray alijua priority mtoi wake anataka. Unaona? Akaachana na that lambistic, wanasema lambistic relationship yenye alikuwa nayo na Jimal.
Wacha nikwambie, ndio awachane nayo, hakukuwa anajua kama Jimal ameoa.
Yes.
First of all, hakuwa anajua.
So you knew when you got married to Jamal,
I didn't know. That is my truth. I didn't know. Wacha nikuulize, unaweza kutana na mwanaume akuambie ati, "Oh, I want you to be my second wife and I can still marry three, four, not unless ako na pesa kama ule bwana ya Regina anaitwa Regina.
You didn't know? Regina Daniels.
Exactly.
Huyo ni yeye. Hannah Benta ndio huyu. Yeye amesema it's okay. Like she's dating married men. Yeye ako satisfied, ako cool, ako sawa. What's wrong with that?
It's not even about that, manze. Imagine dating a man mwenye kwanza, no, hata leave alone Amber Ray mwenyewe. That man was a cheater. He cheated on the first wife allegedly, manze, acha seme hivyo. Because from Amber Ray's perspective and my own perspective, I think that that man was a cheater. Number one. Because how can you date two women at the same time? At the same time, how can you marry two women without telling each of them about the other one? What kind of man are you? You're not even respectable in this society. You need to be a respectable persona. Unaona? Well, imagine you're a girl there and then all of a sudden you just come out and find out that your man is a big cheater. No. And I don't think if there is a lady out there, apart from those ladies wenye wamekuwa hurt sana in relationship, I don't think if there is a lady out there mwenye anapenda kabisa kukuwa in a relationship yenye iko na two men.
Kuna what, Eugine.
Ama a man who has a second wife.
Wacha kwambia Eugine, kuna mademu wenyewe like wanaangalia if the first wife anatreatiwa hivi and hivi and this, anajua pia yeye ako sasa atatreatiwa the same. Respect lazima istand up, unaona? And if the first wife and the second wife like wanaelewana, wanaendana vizuri, they have no problem, wanajua leo ni siku yako, siku ya pili ni siku yangu, hivyo tunagawana hivyo.
Let me talk about Hannah Benta. Hannah Benta, what business do you have to advise us, manze? People who are in good relationships. What business does she have to advise us on such matters?
Eugine, Eugine, Eugine.
No, we did not even ask her to do that.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie, Eugine, Hannah Benta ndo anaelewa, wewe huwezi elewa.
We never did. Yeah.
Unaona? Like some ladies ndo wanaelewa ni kwa nini, the reason being. Unaona? Na ni vitu inacreatiwa like this thing ya kudate married men inakuja from far. Like uamkangi tu siku moja unaamka useme married men. Z.
History ya girls kukuja kwa podcast ama anybody ama men tu kukuja kwa podcast and telling us things that unajua is not morally right, we mwenyewe unataka kufuata. Wachana hiyo story, manze. Let us stick to our own morals. Our African morals ndo zina matter.
No way. Okay. Stick on your morals, Eugine. Hiyo ni yake na amejibonga. Tuache kukua manini huku hivi manyoka huku hivi nje. Tunajificha but tunauma mtu tu huku hivi pole pole ama tupanya. Unaona? Huyo amejibonga, amesema ukweli. Hajasema ufuate, amejibonga. That's what she's dealing with.
But she doesn't, she is a public figure. She needs to understand that ana influence my young girls like you.
Yeah, she is. Wacha
Ona kama wewe ushakuingia kwa mind already.
sijakataa. No, ajaningia, hiyo ni decision yake.
Ehe.
Unaona? I support her. Sio ati naweza do hivyo.
Yeah.
I support her because she's like confident enough to herself ku accept this. Unaona? Watu wengi wamenyamaza huku nje, wamejificha. You guys are cheating. You guys sijui mnadu nini, but mnajifanya like, oh, first wife, I will never be a second wife.
No.
Nini nini.
Lucy, we are in a generation.
If you are second ama third, just sema ukweli. Wewe ni hiyo ndio situation.
Skiza, Lucy, listen.
That's the reality.
We are in a generation whereby we should, I mean, tunaanza kudeteriorate from the morality, manze. We imagine having a boyfriend mwenye ako na multiple women or having a girlfriend mwenye ako na multiple men. That thing itakumaliza, manze. Lucy, the question of the day. Do you think that it's morally right for a person to either be promiscuous ama kuadopt polyandry? Basically, what I mean is a man to have different women, or a lady to have different men.
Ama dating married men.
Yeah.
Do you think it's right? Ebu get into a social at ug.micah.
And at Lucy Ogunde.
Get ready, get ready, get ready. Now, acha nikupeleke kwingine. Two-Face Idibia manze, after us reporting last week that ameachana na wife yake manze, anajulikana kama Annie Idibia manze. If you do not know Two-Face Idibia, this is one of his songs. Check it out.
There's been a lot of toasting. Lots of guys have been up to her, but she told them she was waiting for the one that every time that I look into your eyes, I see fire in there. Fire. And if you look into my eye, you see desire in there.
So Two-Face Idibia amekuja kuannounce that he is dating a certain MP or a certain politician called Natasha
Politician Natasha, a very young. Na alafu Idibia, hey,
Natasha Osawaru. Check out this video ya Two-Face Idibia akiongelea hiyo story.
After I posted that stuff that I posted. Yes, I posted what I posted. And any person we get brain, hey, they understand.
Let me surprise you sasa hivi.
surprise me.
Two-Face Idibia, as we are talking today, amepropose to that girl just the other day.
Yeah.
First and foremost, Two-Face Idibia, congratulations, you are the real man.
Ati the real man.
Naona, listen, you are the real man. This is why Annie alikuwa anakuja on Netflix shows. And when she comes on air, the first thing that she does ni kuanza kuongelea relationship yake, kuharibu relationship za wasee wengine.
Because Eugene, hakuna Eugene.
Manze, we did not want that. We did not want that.
Hiyo hadi tulikuwa tumesha agree. Hiyo ilikuwa scripted. Ni sawa, the whole story. Na pia Idibia mwenyewe season 1, goja, goja, hakuna.
We have not agreed that. Story yenye iko scripted ni ya Diamond peke yake. Yes.
Pia hizo zingine ziko scripted, which inabamba, inaleta hiyo sukari.
Zari alisema it's not scripted.
Wacha nikwambie.
Yeah.
Wacha nikwambie. Season 1 Idibia pia alikuwa na alikuwa okay with everything vile Annie anaongea with everything akijiexpress, even the wedding anniversary.
Hadi wakafanya vows. Yeah.
Yeah, hiyo anniversary yao ni sawa. Sahi like their child daughter ako 16 years. Annie akianza relationship na Idibia she was 15 years. Akaimbiwa, akafanywa kila kitu. I don't know the toxic, like your relationship nini yenye walikuwa wana face ndani. I don't know. Hizo ni stories za watu wawili hatujui. All that while, all those years, akakaa na yeye ups and down, akakubali matokeo. Alikuwa anapigana na mababy mamas all because of this Two Face, yani innocent Idibia.
Cheki. I have never seen a lady who embarrasses a man like Annie. Annie unafanya wedding vows, but immediately she's still doubtful. This lady, and this, I mean, this man anafanya everything to prove his love to this lady. The lady does not care, no matter what.
Which love? Which love?
She does not care.
Umenionyesha shege all this while, alafu out from nowhere unakuja unanionyesha ati we can renew our vows, ati this is my love for you. Na huku hivi nje ni madramas, dramas, dramas. Watu huku hivi nje watasupport, yeah, he's doing the right thing, but mimi ndo najua nini na go through. Ni nini unanionyesha?
What does she want? What did she want in the man? Alikuwa anataka nini?
Loyalty basi, loyalty.
Aliprove loyalty yake kwa kummarry.
Which uongo.
Kwa kummarry immediately.
Only that's not loyalty, but anaenda kucheat huku hivi nje with young ladies, like tu ako into young ladies, like because wacha kwambie, a woman atakutreat the way you treat her.
She embarrassed him. She embarrassed him a lot, manze. You're not supposed to do that.
That's a lady, that's a real woman.
But check it, listen. He has been treating her right.
Uongo, uongo.
He has been doing all that every single day. But Annie amekuwa kimess 24/7.
Drama zenye Annie ako nayo.
In as much as uongele hiyo manze, men should be allowed to move on real quick. Unaona? For example, Juma Jux ali move on real quick. Vanessa Mdee angerant, angerant, angechoka tu.
Hakuna.
She had to move on to Rotimi again.
Vanessa Mdee ndo ali move on wa kwanza.
Which is okay.
Thank you.
Which is okay, manze.
Thank you.
Yes.
Very nice. Na nimependa hivyo. Sasa Jux ameona hawezi waste time. Ni sawa, akona haraka haraka wacha nioe. Unaona? Because anajua yenyewe ali waste time before. Sasa hakuna waste time.
Do you think that marriage ina prove loyalty?
Wacha nikwambie. No.
Unataka man afanye nini?
On my own. Wacha nikwambie.
What should a man do?
Just be loyal to your lady.
Aje? Aje?
Kuna different ways.
Because you want to see this man being loyal. Aje?
It's different. Kuna mwenye anataka mtu wake asitoketoke huku hivi nje. Unaona? Kuna mtu mwenye anataka tu mwanaume like akwe tu ni yeye na ni yeye na ni yeye. Which you guys sijui kama mna relate na hiyo. Mna relate na hiyo kweli?
Yeah, we relate with that, manze. As a loyal man, you need to find, actually me, I advocate for this.
As a loyal man. But not like 2K.
Cheki, if you feel like umekuwa kwa stress, personally, this is what I think, manze. Hii relationship yako ijakuwa ikiwork. Be allowed to move on. So, this week tuko in a good mood. Mood.
Mood, mood.
Mood. It's a good mood. Ladies and gentlemen, manze, I don't know what you think about this whole story.
Yeah.
Whose side are you on? Why do you support Lucy so much? And why do you support me? Ebu get to our socials, manze, at Eugine Micah.
And at Lucy Ogunde.
Wacha twende hivi.
Tunakam.
Tunakam. Ladies and gentlemen, every single day tunakuja hapa kuimba about tushinde.com, manze. Tushinde.com is the only game that unaweza cheza at your convenience. Either uko umekaa home, either uko una watch telly, either uko unafanya nini, even right now as you're watching us, manze. Log in to www.tushinde.com, ucheze game, manze. Wekelea as little as 20 shillings, 100 bob, 200, panda, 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 as much money as possible. Ukiwekelea pale, you can make a lot of money. And at the same time, manze, nimeona something else. Ukiingia pale tushinde.com, unaweza tuma message, manze. Click pale juu, tuma message, waambie kama unataka usaidiwe in whichever way. Ingia pale, cheza.
Ushaikuwa na platform kama hiyo?
Mimi nachezaga tu, manze. Cheki. Sometimes I just play for fun because I don't know if there is an easier way to make money. Na, niko tu nacheza tu just to make money.
Yeah, hata ukiwa kwa mat, ukiwa kwa mat kuna jam, usiboeke ati umedoze.
Sundays when I'm bored, I'm just
Ni sasa najua kuna hiyo sijui sleeping sickness iko kwa mat mostly, but hapa hivi kuna tushinde.com. Tushinde.com.
Kucheza sleeping sickness kwa mat is diabolical, it's wicked. Achana hiyo. Hey, Shosho wa Chira, do you remember Shosho wa Chira?
Celeb wetu.
Yes.
Celeb wetu.
Celeb wetu anataka sijui ajengewe nyumba ingine, sijui anataka kuuza nyumba. But before that, wacha tukupeleke kwa roller coaster of who ati Shosho. Who Shosho wa Chira is, manze. First and foremost, let's start with the direct thing, man. A little story is that we had an influencer, manze, in 2023. He passed away. Alikuwa anajulikana kama Brian Chira, manze.
Yeah.
Brian Chira was known for famous phrases such as this. Check it out.
My name is Chira, Brian Chira. Na kama we si pesa, you cannot give me stress. Unani stress kama nani?
Ali pass away tragically one morning, manze. Tuliamka hivi tukapata news, we were shocked, manze. I remember I was coming from some place, nilikuwa shocked sana, man, iliniuma. Then mazishi yake ikafanyika, but before mazishi yake ifanyike, Baba Talisha, who is also a famous known or a well-known photographer, videographer and a big influencer in the Kenyan market,
A friend.
Kuingia kwa mix, never lie. Busy na do what you want, niko busy. Namba zote busy.
alikuja online akasema, because Brian Chira was my friend na mimi nilikuwa msaidia sana, let us changia him some money. So people wakagather, wakachanga some chums, manze, msee, ndio wasaidie kufacilitate burial yake. Brian Chira akazikwa, but at the same time Brian Chira wakati alikuwa alive alikuwa na only one wish.
Yeah.
Wish yake ilikuwa moja, kujengea shosho yake nyumba.
Yeah.
And so community wakacome together wakasema, you know what, let us accumulate all the resources that we have, tuwekelee pale. Wakaleta wakachanga more than, according to Baba Chira, 8 million, manze.
More than 8M. More than 8M.
Actually, if we can actualize it, manze, vile Baba Chira alisema 8.3 million. Now, this is where the story gets fascinating, manze. 8 million ishachangwa. Shosho Chira comes in, manze. Ameanza ku accuse Baba Chira and Baba Talisha. Yes.
Hadi nyumba ikajengwa.
Yes, nyumba ikajengwa ikamalizika, si ndio?
Hadi, yeah, ndio yenye imebaki akapatiwa.
Yes. Yakapatiwa, akaambiwa shosh, shika ido kwanza.
Na hadi pesa balance zikaonyeshwa kwa social media, receipts nini social media.
Social media, nini kila kitu. Wacha sasa Shosho wa Chira atoke penye alikuwa, aanze kusema Baba Talisha is a con man, manze.
Yeah.
Baba Talisha, oh, alikataa kumbaishia sijui wig. Oh, Baba Talisha alikataa kumnunulia nywele. Oh, sijui alimpeleka nails, sijui alisquander money.
And imagine
It was a whole hullabaloo. And personally, I was pissed off.
yeah.
And unajua nini, Lucy?
Hizo ni stories za watu wengine walikuwa wanampiga pressure afanye kuharibia Baba T jina.
Imagine. Yes. Yes, manze. And then the funny thing is that, okay, hii zote, manze, even if you're to you, what will you do? Unakuja na evidence. So this is a video of Baba Talisha akikuja kuonyesha watu all the receipts zenye alikuwa nazo. Check it out.
I knew a day like this will come.
So this is how I used my money, okay? That is my spent. Kila kitu nilikuwa naandika, kila kitu hapo. Casket top up, hizo zote nilikuwa naandika, spent zote. Nikakuja huku bado nikaandika hizo vitu zote, nikituma hata pesa mahali popote nilikuwa naandika everything, security, kila kitu, transport paid ndio hizo zote nilikuwa nimeandika until the very last day nilikuwa nimespend hizo. Nimeandika hapo hadi transaction code zote, time nilitrans
Shosho Chira amekuja online and now she's an influencer. An influencer, or let's say a TikToker. First and foremost, these are the videos zenye anafanya. Yeah, on TikTok Live, check it out.
Nyuma ng'ombe, twende, twende nalo.
Nyuma ng'ombe, guys.
Twende nalo, Twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende, twende, twende nalo, twende nalo.
Alikuja
Before I niseme anything, hiyo ni challenge.
Tap tap the screen.
Yeah, hiyo ni challenge yenye alikuwa nayo. Sasa ni kama alikuwa ameachia mjukuu. Mjukuu juu ameenda sasa, yeye ndio sasa amekuja akakumbuka haya. Wacha sasa nionyeshe talent yangu. Nilikuwanga nayo nimeificha. Wacha niitoe sasa.
Nah, that is so awkward. Shosho Chira, that's so awkward, man. Say, a show should not be doing something like that. First and foremost, a show should not be on TikTok doing that.
Ni influence. Yeah, she should not, but sahi tuko na influence ingine hapo of the grandchildren.
What are you doing? Hata kama kutafuta do, kwani una watoi?
Like sasa sisi ndo tuna influence these grannies, you know?
No, why would a granny manze be on social media doing that?
Juu, acha nikwambie. Yeah, the issue is wewe ushaona someone's granny ako online, pia unataka your granny to be there.
Tap tap the screen, mtumie lion.
Pia mimi naenda kufundisha my granny also to be there. Alafu akishaanza anaona, hey, so entertaining. Juu waku experience such. Sasa ndio anaona, hey, yenyewe inaweza. Inaweza. Unaona? So to them wanaona ni kama ni kitu normal.
Nah.
Sisi ndio tunaona wanatunyang'anya sasa nini yetu.
We imagine, do you remember the other time when tulionyesha Shosha akilala kwa TikTok?
Yeah, tap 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 tap.
Tap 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 akalala.
Tap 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 tap.
Shosha ameenda amechapa tap tap mpaka amechoka. The next day hata ataamka mapema saa 8. Arudi aingie online saa 3, saa 4 usiku.
Very strong for online.
First and foremost, I want to address my grandfather and my grandma. Cheki shosh na babu manze. Do not even try.
Ah, I'll be there soon.
Ah ah, kijana yenyu hapa ata provide.
Lazima ndawaonyesha.
Don't don't.
Ndawaonyesha. Mimi nitawaonyesha kutumia.
Ah.
Naenda huko. Nakuja. Nakuja kuonyesha.
Naitwa Sawa Kemoli manze, shout out to you. Cheki, Lucy. This is it, man. Hii story ya oh, sijui tap tap the screen ishe. But the big story is here is Shosho Chira now anataka kuuza nyumba yenye ilibuildiwa na community ya TikTokers, the friends of the one and only Brian Chira.
Yeah.
Can you imagine that? Anataka auze hiyo nyumba because anasema it has been hard for her to cater for the farm. Kumbuka DJ Afro akiongeaga matoto yangu, matoto yangu. Do you remember those days? These other Gen Z hawezi ona Gen Z original wa Gen Z. Matoto yangu umebeba nini? Tap tap the screen, matoto yangu. That never happened. All right, let me start with the one and only Trekkie Crazy, man. Shout out to you. Your Del Mike. Your Del Mark, manze, bro, tulikuwa tumekumiss sana.
Hey, you're dead.
Shout out to you. Feliz Breza Feliz, manze, anasema just say hello. Ni Bruno hapa locked in. Shout out to you, man. The one and only Jose Sniper. Shout out Esther Shaz. And then kuna Bana Lil Troy, DJ Gizla Official KE, G Fred, manze, shout out to you. Dan, Evil Twins, Being Enoch, Paloma Lopez. All right, let me go to the next one. Kuna nani hapa? Kingpin wa Mado, shout out to you. Christian X Christian, shout out to you. And then what else? Kuna hapa record. Let me see. Ah, kuna watu wamenitext sahi. Blue Alpha anasema shout out to Estonia or Estonia. Shout out to you, man. Kuna Maureen Martinez anasema hi Eugene, shout out to you. Zena Adiambo, hi Zena. And then kuna Amanda Shelmith, Masi Masi, Christabel Tina, Star Aiko, by the way, msa ni noma. Ruby Dotty anasema good afternoon Eugine, is the show of today manze, new episode manze. Yeah, it's a new episode actually. Kuna some repeated episode in it kama umemiss. Hautawahi miss show yetu. You know, kama una miss jana, kesho yake iko, be guaranteed of that. Shout out to you. Kuna Kerry Kemi, Cynthia Chantel, Betha Atieno Kemunto Van, ama anasema mkunisema, tumekusema bro. And then Marian Boy, Buju King.
Jojo.
Yeah, man.
Okay, let me start with the Feliz. Hey, Feliz amesema niko Kisumu, show iko locked. Shout out Bruno hapa.
Who's in Feliz Breza Feliz?
Yeah.
Briza Felis. Yeah, ni yeye. Then kuna mwingine Brian KR. Yeye ni ametuma shout out to PPP TV. Papa Mzee. From Eldoret.
Tangu kuwa verified.
What?
Endelea.
What's wrong?
Ah, endelea, endelea, endelea. Sina ubaya.
What's wrong? Aya, hao wengine wametuma salamu. Ni hiyo tu. Oliver Smith pia, shout out to you Jose Sniper. Tukitoka kwa Jose tuko na Dasi, Cheryl, Eddie Oyugi, Kevi Left ametuma salamu, Young Mali, hi, Das, Dash ama Das. It's DAS Lion. Hi Lucy, hi Clive, hi, hi Debbie Mweni, hi Torio, hi. Yeah, thank you.
Usiwahi kuja kwangu na hai. Wewe.
But sasa utafanya nini? Then shout out to Basil KYM, Basil.
We have a new Facebook account, man. Inajulikana kama Urban News, man. Actually, we have to big up some people there, man. Kuna wase wamefollow this Facebook account. The other old one hatufanyi huko shout out, sawa? Check out this new one. Manze, the other one kuna kitu ilituramba ikabidi tumefanya hii mambo, sawa? Let me Monk ama Monk Vicky anasema hello new member manze.
Yeah.
Shout out to, ni new member. Welcome. Sarah Karanja, shout out to you. Tion Reni Jangili Mudozi. Shout out to these people, man. Hao ndio wasee napigia.
Yeah.
But for now, wacha twende hivi. Tunakam.
Yeah. Welcome back to this beautiful and energetic section of Reaction of the Day. Eugine. Eugine.
Nakusikia yako.
Ah. Aki Waluya bane.
Nakusikia yako. Nakusikia yako jamani.
Vaye. It's Valentine, please.
Kwa minajili ya kurepresent watu wangu kutoka Ingo, ningependa usonge. Endelea kuongea. Miguu ni tatu. Hii ni mambo gani manze? Kuna jamaa amekuja na mapua. Mapua ni kubwa ndugu yangu.
Aha.
Hebu angalia hapo hii video.
Nasema niko na mapua kubwa. Haki ya Mungu hii mapua kani? Haki ya Mungu ni mapua kani? Haki ya Mungu hii ni mapua kani?
Hii ni ya wapi?
Hii ni ya wapi?
Hii ni ya wapi mapua?
But hiyo mapua ni big manze. Ule msee akiingia kwa hotel hivi a breathe in, chai yote inapoa.
Wewe na mapua za Goliath wetu wote.
By the way, shout out to Goliath wa Bungoma, eh? That guy. I love them manze kabisa, but akibreathe kando yako oxygen inaisha.
Tension. Yeah, they are cool. They are friendly.
Shots fired, shots fired. I'm sorry.
Au mama ni wa kanisa, watu ni wa kanisa, alafu naona hiyo nini yake vile iko hapo, yeye ndo ako kinda agency hapo, alafu amejibamba like mimi niko zone yangu.
Imagine uende mbele yao wasee wakati wanazika msee alafu anze mapanga le. Let's say it's a case of murder.
Ha!
Shots fired, shots fired, shots fired.
Chief mwenye ako around, mwenye anaangalia sijui security with everything, ndo anakuchukua na kupeleka ndani at that time. Yeah, that's violence.
Hey.
Haikubaliki.
But then kuna new song imetoka, a new dance. New dance kabisa by the one and only Zendiambo.
Ah.
Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Sijui ni pressure ama nini.
But first and foremost, hiyo sura yao, they do not love.
Anafanya hivi, kofia inaenda hivi.
That means sura yao ni ngumu. I can do it. I can do it.
Try. Ai, wapi hakuna. Achana nayo, nimekataa.
Unaweka hapo hivi.
Wamesema sura ngumu.
Hapo kwa sura ngumu. Ni kama nilianguka.
Hawezi relate.
Siwezi relate manze.
Hawezi relate.
Manze, the show has been fantastic, ladies and gentlemen. This is how we do it every single day. Lazima kuwe na kavita fulani, eh?
Yeah.
Ile
Ushaona dem kama amekunja ngumi with nini? Nails.
hiyo hata haiwezi gonga mtu. Ukipiga hivi unatoa makucha hivi.
My friend, naweza kuweka. Naweza kuweka. Na najua kuziweka in a way like siwezi umia, wewe ndio utaumia.
Kwanza kwa mama.
Kuko?
So kunaweka mtu si ngumi, so ni kuweka, unajua inamaanisha nini kuleta mumama. Ladies and gentlemen, my name is Eugine Micah.
Lucy Ogunde in all my social media platform I mean, utanipata kama Lucy Ogunde.
Yeah, don't forget that this show will run every single weekday, Monday to Friday at 2 p.m. and also Monday, Wednesday and Friday at 7:30 p.m.
Yeah.
Lakini for sasa, wacha tuende hivi.
Yeah.
Tunakaa.